Wanawake wengine. Bwana tusaidie. Sasa siku wanaenda kwa sababu yeye wao walitaka, yani wanapofanya waonekane machoni pa watu. Anaanza sasa hivi, wewe mbona nakuona yani fulani toka nimeanza yeye hafanyi, nafanyaga tu mimi mwenyewe. Yesu akaangalia akasema, hii sio, haijakaa vizuri. Bwana tusaidie. Kwa hiyo katika utumishi wetu tusinungunike. Unapotumika kwa Mungu usichoke moyo. Biblia inasema tena tutavuna kwa wakati wake tukizimia mioyo. Tena tutavuna kwa wakati tukizimia mioyo. Ndiyo, eh? Bwana tusaidie. Tusipozimia mioyo. Sasa wewe unazimia moyo, unaanza yani una tena sio sasa hivi sio sisi. Martha alikuwa anaongea na Maria na Yesu na Mariamu wangapi? Sasa hivi unaongea kwenye simu. Pale unapoongea nje yako kuna watu. Alafu kule aliko yule aliyepokea na yeye ana watu. Haujajua umempigia wako wangapi. Bwana atusaidie. Yaani mimi tu, kila nauli mimi tu, kila mimi hiki. Watu wanasema Bwana atusaidie. Ndicho alichokifanya Martha. Bwana atusaidie. Martha alijibiwa papo hapo na Yesu, maana walikuwa hawana simu, lakini sasa hivi sisi inapita mpaka makao makuu zimebaki. Yaani maneno yako ambayo umewahi kulalamika kwenye simu, makao makuu yapo, hata ukitaka kuyarejea utayakuta. Sasa Martha anakosea kwa hilo. Sisi kanisa leo tusinungunike. Mwanamke wa leo, fanya kazi ya Mungu kwa kujituma. Bwana tusaidie. Ukijua saa inakuja, ukijua Mungu atakuja kulipa kile ulichokifanya. Bwana tusaidie. Hawa jamaa walikuwa wakimhudumia Yesu kwenye kazi zao. Lakini leo hii ukitaka kusema wanawake, wiki iliyopita mmeshuhudia watu wangapi? Bwana tusaidie. Hoi hai. Bwana tusaidie. Mmeshuhudia watu wangapi? Hamna. Bwana tusaidie. CAs mmeshuhudia watu wangapi? Hamna. Bwana tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. CMF mmefanya nini? Baba wa kanisa. Hamni. Bwana tusaidie. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nasi. Sasa watoto wetu tunaacha urithi gani? Bwana tusaidie. Wawe hai wawe hoi. Bwana tusaidie. Watoto wetu tunawaachia urithi gani? Bwana tusaidie. Wapendwa, watoto wetu tunawaachia urithi gani? Bwana tusaidie. Tumekuwa kama ng'ombe wa kunyonga mikia ndo waamke. Wale waliokosa lishe. Bwana tusaidie. Lakini tuamke kwa jina la Yesu. Tujue tutaenda kutoa hesabu. Tutaenda kutoa hesabu. Yaani umeacha kukaa na Yesu, unashughulika na mambo yako. Bwana tusaidie. Mambo ya Yesu umeweka kando. Yaani imekuwa kama ziada. Kikundi cha kwenda kukaa tuangalie kama ni mchango nipeleke tathmini, alafu siku tukivunja tunaachana. Lakini hiki sio kikundi. Hili ni kanisa la Kristo Yesu alilolifia kwa damu ya thamani, ambayo anatamani sasa ile nguvu ya injili aliyokuwa akipita kwenye vijiji na miji ibaki ndani yetu. Bwana tusaidie. Porojo zimekuwa nyingi mpaka Mungu anapigwa sauti. Wapendwa, tunaacha urithi gani kwa watoto wetu? Kanisa la leo kulalamika, kuona mambo fulani hayaendi, yani unafikiri fulani ndio yamekwamisha, kumbe ni wewe. Bwana tusaidie.
Amen.
Atusaidie. Yaani kuona mambo fulani kama fulani amekwamisha, kumbe ni wewe. Bwana atusaidie. Ukiuliza hapa wangapi wanakesha kumuomba Mungu mahali hapa? Hamna. Bwana atusaidie. Mungu atupe neema. Mungu atupe neema. Wanawake, Mungu aliacha huduma ndani yao. Wanaume, Mungu ameacha huduma ndani yao. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anaondoa kiambaza, ile desturi ya Mafarisayo na waandishi ambao walikuwa nayo, inafika wakati Yesu anaikanseli, anaweka utumishi kwa kila mmoja. Bwana atusaidie. Kwa hiyo natamani sana kuona, yani haina haja mpaka watangaze jambo fulani. Bwana atusaidie. Na ndio maana tunaweza kubaki kuwa wachanga kwa muda mrefu kwa sababu hatutaki kujishughulisha na mambo ya Mungu. Bwana atusaidie. Yaani nini? Utumishi katika Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa alifika wakati katika hiyo hali ya utumishi wa Mungu, Mungu anamteua nabii wa kike tena kwa matengenezo. Bwana atusaidie. Mungu anateua mtu wa Mungu kwa matengenezo. Bwana atusaidie. Sasa wewe na mimi leo Mungu anaweza kututeua kwa matengenezo yepi? Ukitoka hapa mpaka Jumapili, kuomba kwenyewe kumekuwa kwa hendeli. Bwana atusaidie. Mungu atupe neema, Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Tujue wajibu wetu, tujue tunakwenda kulipwa. Bwana atusaidie. Yaani hapo ulipo unaenda kulipwa. Unaenda kulipwa. Sasa malipo yako yatategemea na kazi uliyoifanya. Bwana atusaidie. Malipo yako yatategemea na kazi ulio. Bwana atusaidie. Mtu akiajiriwa kazi ya kibarua chochote, malipo huwa lazima yawepo. Kama amekatiwa kibarua cha 10,000 akakutwa amelima majembe mawili, yule aliyemwajiri hata acha kwenda. Akienda atasema hiyo kazi imekushinda, basi tunaenda kama ulivyo. Bwana atusaidie. Kazi lakini ndo malipo yake sasa aondoke mtupu. Na yule aliyemaliza bado atakagua, je, ulifunika majani? Kama alifunika nakwambia rudia hapo. Ndugu yangu, kwa sababu ya haya majani uliyoachilia, kama ilikuwa 10,000 nitakupa 8,000. Nitampa 2,000 mwingine aje atindue haya. Bwana atusaidie.
Amen.
Na kama ulilima sahihi atakupa 10,000 yako na utapokea na asante. Nashukuru sana kwa msaada. Bwana atusaidie. Na sisi kazi ya kulipwa ipo.
Amen.
Bwana atusaidie. Japo umejiweka katika mazoea kwamba mimi nitaabudu na kutoka, lakini yapo malipo. Mimi nitakaa tu, kama ni kuimba nitaimba peke yake, lakini sitashuhudia, malipo yapo. Maana hata nje kuna waimbaji. Bwana tusaidie. Kuna wanamuziki wakubwa tu wamefanikiwa, wana gari nzuri, wana maisha mazuri na manyumba mazuri. Bwana tusaidie. Lakini wewe sio mwanamuziki wa aina hiyo. Unatakiwa kuwa mwanamuziki unayeleta matunda kwa Yesu. Nini kimekufanya ushindwe? Umekataa kuishi katika hekima ya Mungu, umebaki kwa mpumbavu. Bwana tusaidie. Yaani chochote kitakachokuja cha kukuondoa kwenye upumbavu unakikanseli, unabaki vile vile. Bwana tusaidie. Na ukiambiwa ndo unachukia. Bwana tusaidie. Tukitoa mfano leo hii, ukiuliza wangapi walikuwa wanaimba wameacha, ukiuliza sababu anasema nilisemwa. Bwana tusaidie. Nilisemwa, oh sijui niliona hivi, ndio hicho. Bwana tusaidie. Basi unatakiwa upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaona kabisa kwamba watumishi wa Mungu hawa wanafika wakati wanasimama. Martha amemuita Yesu, lakini hajui Uthamani wa Yesu na ukuu wa Yesu. Hajui heshima yake. Bwana atusaidie. Heshima yake. Nimewahi kuona mchungaji ameitwa mahali, lakini anafika watu wanaanza kupigana mume na mke. Mchungaji yupo. Sasa mchungaji umeitwa kuamua ugomvi. Bwana atusaidie. Zimeanza ngumi ndi. Mchungaji Bwana yupo. Wamemwalika Yesu. Bwana tusaidie. Wapendwa, kuna vituko kwenye kazi hii na kwenye safari ya imani. Sasa kuna mtu mwingine unaweza ukakaa usielewe nini kinaendelea. Bwana tusaidie.
Amen.
Mimi mwenyewe niliye hapa nimewahi kufika, nimeitwa kwa mshirika, lakini nimekuta kufika wanaanza kudundana tena. Bwana tusaidie. Unafikirije? Bwana tusaidie. Japokuwa sasa hivi hawapo. Hawapo hapa. Unaweza kuanza kuniuliza sasa nani? Hawapo. Bwana tusaidie. Hawapo, walishaondoka. Bwana tusaidie. Mchungaji anapoitwa, elewa Yesu amekuja kwako. Ni mwakilishi wa Yesu. Na hata unapoweka kikombe cha maji, usiangalie nimempa fulani, angalia kwamba nampa mwakilishi wa Yesu. Bwana tusaidie. Lakini unafika watu wanadundana. Bwana tusaidie. Ingekuwa wewe mzee wa kanisa ungefanyaje? Unaanza kushika mwanamke, sijui ndo uanze, ukishika mwanamume anakudunda mgongoni. Bwana tusaidie. Nasema kwa nini ashike mke wangu? Bwana tusaidie. Ukiwaacha ndo anaumizana. Unafanyaje? Ingekuwa wewe mzee wa kanisa. Bwana tusaidie. Kualikwa. Niko kwenye habari ya kualikwa. Yesu amealikwa na yeye anakutana na ugomvi. Bwana tusaidie. Ndicho ninachozungumzia. Usinikoti vibaya. Sasa yani kijana wangu mzee wa kanisa Charles, ndio umeenda umeitwa na mshirika wako, unafika ngumi zinaanza, unasema unafanyaje? Bwana tusaidie.
Anasema wanatoka wanakimbia.
Sasa kwako wewe unafanyaje? Katibu, umefika wamekuita, njoo tuna jambo fulani, unafika tu zinaanza ngumi, mtu na mke wake, unafanyaje? Utakuja. Bwana tusaidie.
Amen.
Si tusaidiane jamani.
Swali gumu tu.
Bwana tusaidie. Sasa ndicho amekikuta Yesu, amefika kwa Masa, anajua naenda sasa, anaanza ugomvi kwamba si unaona jamani, sasa mimi hapa yani ima toka nimekuja wewe hafanyi chochote. Bwana tusaidie. Sasa ndicho amekutana na Yesu. Yesu alifika wakati alipoondoka hapo, sidhani ukisoma wasomi wa maandishi, Yesu amewahesabu watu hawa ni wa mataifa wameokoka. Bwana tusaidie. Wapendwa, Mungu atusaidie kwenye huduma hii. Kwa hiyo tunaona kabisa Yesu anakutana na changamoto mwenyewe, lakini bado pamoja na hayo anaona sasa yeye asimame kuwa na maisha ya kusikia maonyo, kuwa maana Mungu hasemi na watu kupitia miti kama alivyosema na Musa tu. Bwana atusaidie.
Amen.
Lakini sasa hivi anatumia wanadamu. Bwana atusaidie. Alafu kumbuka wewe sasa mwanadamu uliyepo hapo mbele kwenye kiti hicho, wewe ndo miguu ya Yesu kupeleka injili. Bwana atusaidie. Sasa miguu sijui imeumwa ganzi. Bwana atusaidie. Kushuhudia utaki, ubaki kulalamikia uchumi. Bwana atusaidie. Uchumi ambao tutaondoka tutauacha, maisha haya tutaondoka tutayaacha, lakini habari za ufalme wa Mungu kwako zimehama. Bwana atusaidie.
Amen.
Unapambana na maisha upate mkopo mkubwa ili ufaiti maisha, alafu unakupa utumwa ufanye kazi ya Mungu. Sio mbaya, ni mzuri, lakini ukimeki yote ukafanya na ya Mungu na ya hayo bado ni utukufu. Bwana atusaidie. Hebu tutafute ufalme wa Mungu.
Amen.
Mwanamke wa leo umepewa huduma kwenye kanisa. Bwana atusaidie. Umepewa huduma. Soma Efeso 2:14. Tunakwenda kumalizia hapo tuone kwamba nini Mungu anataka. Efeso 2:14. Ndio.
Biblia inasema katika Efeso sura ya 2 na mstari wa 14, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Mstari wa 15 anasema, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani.
Bwana atusaidie. Yesu alikuja kuondoa ile hali ya watu wawili, yani kutoka kwenye eneo fulani kwenda eneo lingine. Kwa hiyo tunaona sasa hapa anachokizungumza mtumishi wa Mungu Paulo, anazungumza juu ya habari ya maisha ya huduma ya Ukristo ndani yetu tukiwa tumemjua Mungu wa kweli. Bwana atusaidie. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba Yesu anachokitaka sisi ni anataka kwanza tuelewe kusudi la sisi kuwepo hapa. Bwana atusaidie. Kusudi la sisi kuwepo kwa haswa wanawake. Wanawake lazima muelewe kwamba nafasi yenu kubwa sio tena kulia tu, nafasi yenu ni utumishi katika Bwana Yesu. Bwana atusaidie. Na wanaume pia ni nafasi yetu kumtumikia Mungu kwa uaminifu, tukijua kwamba nafasi yetu tulionayo sasa ni ndogo, ambayo baadaye tunakwenda kutoa hesabu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo maisha ya Mkristo leo tunapaswa kusimama kwa uaminifu mbele za Mungu, tukijua kwamba ipo siku na saa tusiyoijua Bwana atatuita tukatoe hesabu. Bwana atusaidie. Tusione hapa tunasema misiba ni mingi. Hawa watu wanaitwa ili wakatoe kile walichokiishi duniani. Bwana atusaidie. Kile walichokiishi duniani. Kwa hiyo kama umeishi maisha ya kumpendeza Mungu, basi utapewa taji ya uzima. Bwana atusaidie. Ili tusimame katika kusudi la Mungu aliye mkamilifu.